Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Ayuha an-nas, ayuha al-muslimuna ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Enyi ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, khutba yetu ya leo unwani yake inasema at-tahdhiru min al-ightirari bid-dunya, kuhadharishwa watu kutokana na kughurika, kuhadharishwa watu kutokana na kudanganyika, kuhadharishwa watu kutokana na kuhadaika na maisha haya ya hapa duniani. Hii ndiyo unwani ya khutba yetu, kwa sababu kughurika maana yake, ndugu zangu Waislamu, ni mtu kuishughulikia dunia tu akaisahau akhira, na hili ni jambo la hatari sana. Sikilizeni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika sura ambayo kila mmoja leo ameisoma, Suratul Kahfi. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wadrib lahum, wapigie mfano watu ewe Muhammad, wadrib lahum mathala alhayati dunya, wapigie watu mfano wa haya maisha ya hapa duniani. Mfano wake ni upi? Asema Allah subhanahu wa ta'ala, kama in anzalnahu minas sama, ni mfano wa maji tuliyoyateremsha kutoka mawinguni. Fakhtalata bihi nabatul ardh, maji hayo yakateremka yakatangamana au yakachanganyika na mimea iliyoko juu ya ardhi hii. Wakawa watu wanasema mimea imenawiri, mimea imestawi. Wengine wakasema ardhi hii ni very greenish. Fakhtalata bihi nabatul ardh. Lakini ghafla Allah anasema fa asbaha hashiman ayabisan, majani hayo molokuwa munayasifu ni kijani, miti hiyo munaoyaona kuwa ilikuwa imestawi, yote yakakauka, tena majani yenyewe yakawa ni yenye kukatika katika, tadruhu riyahu, yakawa yanachukuliwa na upepo, yanapelekwa huku na kule, juu na chini, hayana faida tena. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, na Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza juu ya kila kitu. Huu ndio mfano ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuelezee dunia iko hivyo. Katika aya nyingine ambayo ni nzito, aya ambapo inaposomwa nyoyo zetu zinatingishika, katika suratu Al-Imran, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila nafsi itaonja mauti, hakuna atakayebakia. Kama ingelikuwa yuko wa kubakia, angebakia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini kila mmoja ataondoka. Kwa nini tunaambiwa maneno haya? Ili tupate kujiandaa kwa kufanya matendo yaliyo mazuri ili kesho Allah akatulipe kwa matendo hayo. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, na bila shaka mutalipwa ujira wenu kamili kabisa kesho siku ya Kiyama. Wema watalipwa kwa mema walioyafanya, na wale waovu waliyadhu billah watalipwa kwa maovu walioyafanya. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna, yule ambaye ataepushwa na moto wa Jahannam kisha akaingizwa peponi, faqad faza, huyo ndiye aliyefaulu. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Kisha Allah anasema wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hayakuwa haya maisha ya hapa duniani isipokuwa ni starehe fupi yenye kudanganya. Baada ya kufahamu aya hizi mbili, ndugu zangu Waislam, miongoni mwa hatari kubwa zaidi juu ya mja, miongoni mwa hatari kubwa juu ya mja, enyi ndugu zangu Waislam, ni mtu kuyafuata na kuyapenda maisha ya hapa duniani yanayopita biduni dhawabiti shar'iyya, pasina kuwa na vidhibiti vya kisheria. Yani mtu anaipenda dunia na kuifuata dunia kupita mipaka pasina kuwa na vidhibiti vya kisheria. Vidhibiti vya kisheria vinavyoweza kumcontrol mtu ni maneno ya Allah haya tuliyoyasoma hapa na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume ametuhadharisha kuhusu hii dunia pindi aliposema fattaqu dunya, iogopeni dunia. Dunia ina fitna nyingi. Unapoipenda dunia na kuifuata dunia, basi itakushughulisha wewe kuiacha akhera. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, miongoni mwa fitna na mtihani ulio wa hatari zaidi, ndugu zangu wa Islam, juu ya kila Muislamu azingatie hili, an yaj'ala dunya akbara hammihi, ni mtu kuifanya dunia kuwa ndiyo hamu yake kubwa. Kuna watu wakilala dunia, akiota dunia, akiamka dunia, akitembea dunia, akiwa katika ibada, hana anachofikiria isipokuwa dunia. Sasa ni hatari kubwa kuwa mtu ajaalie kuwa dunia ndiyo hamu yake kubwa, wa mablagha ilmihi, na ndiyo upeo na madhumuni ya elimu yake, wa ghayata wujudihi, na ndiyo iwe ni kelele cha kupatikana yeye. Allah subhanahu wa ta'ala anasema watu hawa ni wale ambao ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya, wanajua tu udhahiri wa hapa duniani peke yake, wa hum anil akhirati hum ghafilun, lakini wao wameghafilika na hii akhira. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyaona haya. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyajua haya, akawa anajilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na hali hii. Tumejua vipi? Ni maombi ambayo Mtume alayhi salatu wassalam aliyokuwa akiyaomba, sote tunayajua. Miongoni na sehemu ya maombi hayo, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma la taj'al musibatana fi dinina, ewe Mola usitujalie misiba yetu ikawa ni katika dini. Misiba katika dini, ndugu zangu wa Islam, ni mikubwa zaidi kuliko msiba unaokufika kwa kuondokewa na mtu wako. Msiba katika dini ni pale mtu anakwenda kufanya yale yaliyoharamishwa, hali anasoma katika Qur'ani haya ni haramu. Huo ni msiba mkubwa. Msiba katika dini ni mtu kufuata itikadi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakuifundisha ndani ya Qur'ani Wala itikadi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuifundisha katika mafundisho yake. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam akimwambia Allah, Allahumma la taj'al musibatana fi dinina wala taj'al ad-dunya akbar hammina. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamwambia Allah, usijalie dunia hii ndiyo ikawa ndiyo hamu yetu kubwa, wala mablagha ilmina, wala ikawa ndiyo upeo wa mambo yetu ambayo tunayataka katika dunia hii. Kisha wala tusallit alaina man la yarhamuna, wala usitusaliti ewe Mola wetu na mtu ambaye asiyetuonea huruma. Mtume aliyeona hayo kitambo kwamba kutakuja viongozi ambao wasiomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, viongozi ambao pamoja na kuwa hawamuogopi Allah watakuwa hawaonei huruma wafuasi wao au raia wao. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam akiyaomba maombi haya, wala tusallit alaina man la yarhamuna, usitusaliti Mola wetu kwa wale wasiokuwa na huruma juu yetu. Anakusudia wale viongozi watakaotawala katika ulimwengu huu wasiomuogopa Allah kisha hawaonei huruma raia wao. Haya ni maombi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukija katika Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika suratu Ibrahim, wa wailun lilkafirina min adhabin shadid, mateso makali yatawathubutukia wale watu wanaomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mateso hayo ni kwamba watapata adhabu kali inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hao watakaopata adhabu ni kina nani? Alladhina yastahibbuna alhayata ad-dunya ala al-akhirah, hao ni wale ambao wamefadhilisha maisha ya hapa duniani kuliko akhera, pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha kututhibitishia na kututangazia ndani ya Qur'ani pindi aliposema qad aflaha man tazakka, bila shaka amefaulu, tena kufaulu kukubwa yule atakayejitakasa kutokana na kila baya na ovu na chafu, huyo amefaulu. Wa dhakara isma rabbihi fasalla, kisha mtu huyo baada ya kujitakasa nafsi yake kutokana na yote yaliyo mabaya, akawa yeye analitaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dhakara isma rabbihi, akalitaja jina la Mola wake, fasalla, akawa yeye ni mwenye kutekeleza amali na ibada ya sala. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya. Pamoja na yote haya, kuna watu ambao wamefadhilisha maisha ya hapa duniani, wal akhiratu khairun wa abqa, lakini akhera hawajui kuwa ndio bora tena ya kubakia. Sio kwamba msishughulikie dunia, msifanye kazi zenu, fanyeni kazi zenu, lakini kwa vidhibiti vya kisheria, kuangalia Allah ameizungumzia vipi dunia, Mtume ameizungumzia vipi dunia. Fanyeni kazi, fanyeni kila munaloweza katika dunia hii, lakini msisahau akhira. Alladhina yastahibbuna alhayata ad-dunya ala al-akhirah, wale watakaopata adhabu ni wale ambao wanafadhilisha maisha ya hapa duniani kuliko akhera. Wayasudduna an sabilillah, kisha wakasimama kuizuia haki isiendelee, wakasimama kuwazuia watu wasimfuate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wayabghunaha iwaja, kisha wakawa wao wanataka kuipotosha hiyo njia ya haki wanaowazuia watu, ili ionekane kuwa njia hiyo ni ya upotofu, na hali ya kuwa si upotofu. Ulaika fi dhalalin ba'id, Allah anasema hao basi wako katika upotevu wa mbali kabisa. Enyi ndugu zangu Islam, hakika yeyote yule ambaye mwenye kupenda maisha ya dunia Yani akajishughulisha na dunia na starehe za dunia na mapambo ya dunia kuliko kuipenda dini yake. Huyu ni mtu wa kwanza. Kisha akatanguliza matamanio yake kuliko kumtii Mola wake. Wanachuoni wanasema mtu atakapobeba sifa mbili hizi, faqad wakaa fi hibali shaitan, huyu ameshafungwa fungwa na sheitani, huyu ashaingia katika mtego wa sheitani. Ukaiona dunia ndiyo pahali ambapo ni bora kuliko akhera, ukatanguliza matamanio ya nafsi yako kuliko kumtii Mola wako, huyo ni sheitani ameshakufunga. Ndiyo sababu Allah subhanahu wa ta'ala akawahutubia walimwengu wote kwa kusema, ya ayuhan nasu, enyi watu, inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ya kweli. Inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, Allah hakhalifu ahadi yake anayoiweka. Fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya, hivyo basi musihadaike, musidanganyike, musighurike na maisha ya hapa duniani. Wala yaghurrannakum billahi al-ghurur al-gharur, wala asiwadanganye huyo mdanganyifu mkubwa anayewadanganya watu juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, asiwadanganye. Huyo mdanganyifu mkubwa ni nani? Ni sheitani. Sheitani ndiye anayewahadaa watu, na Allah amethibitisha, inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, sheitani kwenu nyinyi ni adui, basi mfanyeni kuwa sheitani ni adui. Hakuna urafiki na sheitani. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi as-sa'ir, yeye sheitani kazi yake analiita kundi lake ili lipate kuwa pamoja naye katika adhabu ya moto. Tukija katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyopokewa na sahaba mtukufu Ibn Umar radhiyallahu anhuma qal, hadithi ambayo ni sahihi, iko katika Bukhari. Asema Ibn Umar, alinishika siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam mabega yangu, akaniambia, sikiliza kijana. Asikilize nini? Kun fi dunya kaannaka gharibun au abir sabil. Maneno mafupi yaliyo na maana kubwa. Amwambia kijana huyu sahaba mtukufu kuwa katika hii dunia kaannaka gharibun, kana kwamba wewe ni mgeni. Sote tunajua hali ya mgeni. Mgeni akija siku yake ya kwanza, ya pili, ya tatu, anakuaga, anakwenda zake, kwa maana hana makao. Na hii dunia vile vile jueni kwamba sio pahali petu pa kuishi, sisi tunapita. Hii dunia ni pahali pa kuvuna na kulima kile tutakachokivuna kesho akhera. Kun fi dunya kaannaka gharibun au abir sabil, kuwa katika hii dunia kama mpita njia. Mpita njia sote tunajua anakwenda zake anakoelekea, lakini anapopita katika njia anatafuta zawadi ya kule anakokwenda. Na hivi ndivyo tulivyo sisi na hii dunia, tutafute zawadi ambayo tutakwenda nayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha yeye mwenyewe Ibn Umar alikuwa akisema, idha amsaita fala tantadhiri sabah, itakapokufikia jioni basi usisubiri asubuhi kwamba ndiyo nitafanya hivi nitafanya hivi. Jioni kuna kheri wataka kuifanya, kuna ibada wataka kuifanya, fanya, usiseme nasubiri wakati wa asubuhi. Wa idha asbahta fala tantadhir almasaa, na utakapofikiwa na asubuhi basi usiseme nangojea jioni. Umri si wako, fanya kila unaloweza, haraka haraka patiliza, kwa sababu hujui wakati gani utaondoka. Hii ndiyo dunia, na haya ndiyo mawaidha makubwa ambayo ametupa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alwahid alahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. Enyi ndugu zangu wa Islam, tukija katika hadithi nyingine iliyopokewa na al-Imamu Tirmidhi rahimahullah kutoka kwa sahaba mtukufu Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qal, sahaba huyu Ibn Mas'ud asema alilala Mtume alayhi salatu wassalam katika mkeka au jamvi. Nama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala hasirin. Hasir ni mkeka wa majani ya mtende. Lile kuti la mtende likasukwa likawa ndiyo mkeka au jamvi. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam amelalia jamvi kama hilo. Kwa hakika Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiishi very simple life, maisha ambayo ni ya rahisi kabisa. Bali kulingana na haya, nyumba ya Mtume alayhi salatu wassalam kulingana na maisha yake iliwahi kukosa chakula takriban miezi miwili, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye na wakeze hawana wanachokula isipokuwa maji na tende. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na wakeze wakachukua subra ya hali ya juu. Leo wake zetu baadhi yao tukose siku mbili chakula, habari itafika mtaa wa saba. Bali si ajabu wengine wanasema wanaomba talaka kwa sababu amekosa chakula tu. Lakini wakeze Mtume takriban miezi miwili wanakosa chakula, wanakula maji na tende na wanaendelea na maisha. Sasa sahaba huyu anaturipotia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelala katika kuti au majani ya mtende. Alipoenuka Mtume alayhi salatu wassalam, masahaba wakaona ubavu wa Mtume alayhi salatu wassalam umepata athari ya lile kuti ambalo Mtume alikuwa amelalia. Qulna ya Rasulallah, anasema tukamwambia, ewe Mtume wa Allah, law ittakhadhna laka witaan, waonaje ya Rasulallah tukakutafutia au tukakutengenezea godoro lililo zuri ukalala kwa raha mstarehe. Mtume alayhi salatu wassalam anawajibu masahaba zake, anawaambia mali walidunia, nina nini mimi na huu ulimwengu, enyi masahaba zangu, na nini mimi na hii dunia? Ma ana fi hadhihi dunya illa karakibin istadhalla tahta ash-shajara thumma raha wa tarakaha, sikuwa mimi katika hii dunia enyi masahaba zangu isipokuwa ni mfano wa msafiri, msafiri ambaye anakwenda safari ndefu, jua ni kali, akatafuta mti ulokuwa na kivuli akajisitiri chini ya kivuli hicho. Mwisho wake inakuwa nini? Thumma raha wa tarakaha, ni kuondoka na kuuacha ule mti na kivuli chake pale pale. Kwa hivyo hii dunia tunapita. Akawafundisha masahaba zake maneno yaliyo mazito kabisa haya. Usije ukaipenda dunia sana, wala hadithi hii haitusukumi ati na sisi tukalalie makuti. La, lalia utakavyolalia, lakini jua ya kwamba akhera inakungoja na ufanye amali kwa ajili ya kesho akhera. Nikimalizia khutba hii, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kutukumbusha sisi na wale watu ambao wasiotarajia kukutana naye, innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika ya wale watu ambao wasiotarajia kukutana na sisi, wasioamini kwamba kiyama kiko, wasioamini kufufuliwa kuko, waradhu bil hayati dunya, kisha wao wakaridhika na maisha ya hapa duniani tu, Watmaannu biha, kisha wakayategemea na kuyaamini na kutulia katika maisha haya. Walladhina hum an ayatina ghafilun, na wale watu ambao wameghafilika na aya zetu, hawana hamu na aya zetu. Allah anasema ulaika ma'wahumun nar, hao wote wenye sifa hizi basi makazi yao ni katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah, bima kanu yaksibun, kutokana na yale ambayo wanaoyachuma. Kwa hivyo hii ndiyo hali ya dunia kulingana na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kulingana na Qur'ani ambayo imeteremka kwa Mtume Muhammad, ambacho ni kitabu chetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma sahhil lana ma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Allahumma altuf bina fima jarat bil maqadir wa hawwin 'alayna kulla 'asir innaka 'ala kulli shay'in qadir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.